Yeyote anayesikia sentensi ambayo inafuata kuzungumza muda si mrefu hapa, niseme tu kwamba Watanzania bado hatujajua kwamba utalii ni dawa. Kwa hiyo tunazungumzia dawa. Utalii ni dawa. Fanya matembezi yako, tembea kule ambako hujazoea kutembea, hiyo inakwenda kukuza ubongo wako. Dunia inahitaji watu ambao wana jambo. Ukitaka jambo lako litokee, basi fanya utalii, katembelee sehemu, tafuta utulivu, lakini pia kakutana na nature tofauti tofauti na ile nature ambayo umezoea. Kwa hiyo utalii ni kufanya ziada ya kawaida. Nikisema ziada zaidi ya kawaida, maana yake kuna shughuli za kawaida ambazo tumezizoea kuzifanya sisi. Kwa mfano, watu wa Tabora ukiwaambia watembee sana sana, wataenda Kanyenye, watazunguka, watakunywa bia, watarudi nyumbani kwao usiku. Hata bustani ya wanyama hawajui. Hata tembe la Livingstone hawalijui. Alafu ni wenyeji. Wenyeji kabisa. Unakuta mtu anaitwa Zaituni, mtu anaitwa Kalunde, anaitwa Mlisho, hakujui tembe la Livingstone. Lakini pia mtu yuko Tabora hapa hapa halijui kaburi la Mtemi Isike Mwanakiyungi, mtu ambaye ana historia ya pekee katika mkoa wetu wa Tabora na nchi kwa ujumla.
Kila mmoja wetu anayo furaha kubwa ndani ya moyo wake, licha ya changamoto ambazo tunakuwa nazo ambazo hazionekani katika nyuso zetu, ziko ndani ya mioyo yetu. Tunaendelea kupumua na kumshukuru Mungu. Nitoe nafasi hii kushukuru uongozi wa TFS kwa chini ya Kamanda Afande Royce kwa kuorganize jambo kama hili ambalo linatuleta pamoja. Kama nilivyotangulia kusema awali kule kwenye magurupu yetu, tunapozungumzia swala zima la utalii, hasa ule utalii wa ndani, kwenye afya ya akili una mchango mkubwa sana. Kitu cha kwanza ambacho tunakipata katika utalii wa ndani ni kwamba tunapunguza zile hisia zenye maumivu tunapokutana katika nature. Ndio maana mnaona hapa tulipo, hata hewa unayoivuta ni tofauti na hewa ambayo unaivuta ukiwa katika ukumbi. Vitu unavyovitazama ukiwa hapa ni tofauti na vile unavyovitazama ukiwa katika ukumbi. Kumbe nature ni tiba kubwa katika hisia zetu tulizonazo. Lakini nature hii inatusaidia kupunguza msongo wa mawazo. Tunapitia changamoto nyingi, iwe kazini, iwe kwenye familia, iwe kwenye maisha binafsi, popote tunapopitia tunapitia changamoto nyingi. Lakini tunapokuja kwenye mazingira kama haya, unakutana na watu ambao ulikuwa hujakaa nao kwa muda mrefu, basi inatupa nafasi ya kuona kwamba kuna vitu tunatakiwa tupunguze katika mioyo yetu ili tuweze kusonga mbele zaidi. Lakini kwa sababu siku ya leo sio siku ya kufundisha kule kwa undani, natamani nikukumbushe kwamba tunapokuwa hapa tukumbuke kwamba nafsi zetu, ile hewa tunayoivuta inatokana na hii miti. Hii miti inavuta hewa sisi tunayoitoa. Kumbe miti yetu ni uhai. Lakini vyanzo vyetu vya maji tulivyo navyo, tuendelee kuhimizana katika mitaa yetu, katika jamii yetu. Watu tunapokuwa tunatumia hivi vifaa kama hivi, haya machupa nini, tusiendelee kuwa tunatupa katika sehemu yoyote unayoiona. Hapana. Tuhimizane umuhimu wa kuhifadhi mazingira. Tuyaone kama ni jukumu letu, sio jukumu la TFS. Tukifanya hayo tutakuwa tumestaarabika. Kwa hiyo kuna vitu hatutakuwa tunakosea kwa sababu tunatambua thamani yetu kama binadamu. Lakini mbali na hapo, hii jambo kama hili linaleta umoja na undugu. Naamini hapa kila mmoja wetu anaweza kama imetokea kwamba umekaa na uliyekuja naye, ila naamini asilimia kubwa umekaa na mtu ambaye hujaja naye. Kama umekaa na uliyekuja naye, basi mtabadilishana sisi huko mbeleni, si ndio? Kwa hiyo ni muhimu sana tuweze kuendelea kujumuika pamoja, kuishi pamoja kama ndugu, lakini zaidi kuleta mabadiliko yaliyochanya katika mioyo yetu. Na mwisho zaidi, ombi la mwisho na litoa kwa kamanda wa TFS. Leo hii tumefanya event hii inakutanisha watu wazima. I think nikihesabu watoto walioko hapa ni watoto wachache sana, kama sio wawili ni watatu. Nikuombe kwa ridhaa yako, ikiwezekana siku ya Pasaka iandaliwe event specific kwa ajili ya watoto, pengine na vijana tu, Ila watoto mimi ndio naowapenda kwa sababu tumerithishwa tuwarithishe. Sasa tusipoweza kuwapa misingi bora hawa watoto wakapenda vitu hivi kuanzia huku chini, huku juu ndo tutapata ule ugumu kumwambia mtu ende kwenye hifadhi, anakwambia kuna nini? Lakini kama wakianzia huku chini itakuwa ni hatua nzuri. Kwa hiyo niwapongeze wazazi ambao wameweza kuwabeba hawa watoto na kuja nao. Kwa hiyo hilo ni ombi kwenu, mnaweza mkalipokea na mkaangalia. Sio lazima turudi hapa, tunaweza tukaenda kule kwenye tembe au sehemu yoyote ambayo mtaona ni nzuri ili kuweza kuendelea kuenjoy.